Wagombea walikuwa sita, tulihitaji wajumbe trustees watano. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. John Seka alipata kura 317. Jesse Mguto alipata kura 445. Anna Mareale amepata kura 475. Hapo kuna na Angelo Mapunda alipata kura 438 na Abdalla Gonzi amepata kura 541. Kwa hiyo wote wamepita isipokuwa mmoja, John Seka. Na kura zilizoharibika kwenye kundi hilo ni kura 16.
Walikuwa watano wako watano.
Wagombea walikuwa watano na wote wamepita, na mnataka nitaje wamepita kiasi gani?
Ni haki yao. Yes.
Alkarim Hasham amepata kura 473. Martha Maeda amepata 495. Michael Mahende alipata kura 455. Rwekamwa Rweikiza 507. Dr. Fauz Twaib 725. Wa kamati ya maadili ya chama alikuwepo mgombea mmoja ambaye ndiye alikuwepo nyuma huko, ni Captain Ibrahim Bendera, amepita kwa kupata kura 763 za ndio, 28 za hapana na 6 zikaharibika.
Sasa napiga sana wetu
Sasa tunakwenda kwenye kichwa sasa cha muundo wetu wa TLS. Tuanze na mtu wa fedha, treasurer, honorary treasurer amepata kura za ndio 782, amepata kura za hapana 9
hujamtaja
na zilizoharibika ni 9. Kwa ni mshindi.
nani jina, hujamtaja jina.
Jina ni CPA Frederick Msumali, Vice President. Walikuwa wagombea wawili, akiwepo ni Gideon Mandes na Gloria Karabamu. Gideon Mandes amepata kura 324. Gloria Karabamu amepata kura 395. Ziliharibika kura 77 na aliyepita ni Gloria Karabamu. Tulikuwa kwenye shingo, sasa tunakwenda kwenye ubongo kabisa. President Albert, walikuwa wanagombea watu watano.
Anza huyu, anza huyu, njoo huyu, alafu huyu.
Wewe hata nikisema nataka nimesema
Ngoja, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, alafu nenda hivi. You understand?
Shehzada ni watatu.
Huyu,
Okay, sawa.
Right, sawa.
Walikuwa ni Dr. Albert, Mr. Albert Msando, Dr. Edward Hosea, Flaviana Charles, Francis Stola na Shehzada Wali. Francis Stola amepata kura 17. Albert Msando amepata kura 69.
Shehzada Wali amepata kura 192. Flaviana Charles amepata kura 223. Dr. Edward Hosea amepata kura 297. Kwa hiyo mshindi asimame.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kidogo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo ameruhusu uchaguzi uendelee kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, na ametupa uhai kuwepo katika ukumbi huu siku ya leo.
Tutasoma kwa shida, lakini hivyo
Mungu siku zote tunamtanguliza. La pili, nawashukuru sana wenzangu wa TLS wote, na pia nawashukuru sana washindani wenzangu, dada yangu Flavian Charles, ndugu yangu Albert Msando, ndugu yangu Shedaz Wali na ndugu yangu Francis Stola. Kwa kweli mmetoa ushindani mkali. Uchaguzi huu haukuwa mwepesi. Uchaguzi kwa mara ya kwanza umeenda viral, sio tu katika ndani ya TLS lakini katika taifa letu la Tanzania. Inaonyesha kiasi gani sekta au tasnia ya sheria ni muhimu sana katika maisha ya Watanzania. Watanzania wote wamekuwa wakifuatilia uchaguzi huu, na naishukuru sana kamati ya TLS ya uchaguzi na uongozi mzima wa TLS kwa namna ambavyo umeendesha uchaguzi huu. Naamini ulikuwa ni uchaguzi wa haki na huru. Nadhani itakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa katika chaguzi zingine zozote katika mahali pengine popote. Sasa nije kwa nini mtizamo wangu kuanzia sasa tunaipeleka wapi TLS? Moja, kazi kubwa ya TLS ni kusimamia utawala wa sheria, mahakama zilizo huru na TLS iliyo huru. Huo ndio utakuwa mtizamo wetu na mwelekeo wetu kuanzia sasa, kwa kushirikiana na mamlaka zote zilizopo za serikali, ikiwa serikali yenyewe, bunge na mahakama. Tunaposema uhuru wa utawala wa sheria maana yake nini? Utawala wa sheria unaweza ukaugawa katika maeneo makubwa manne. La kwanza, kila mtu yuko huru na haki katika macho ya sheria. Sheria isibague mtu yoyote, kwa sababu huo ndio msingi wa uhuru na haki na utawala wa sheria. Mahakama lazima ziwe huru zinapotoa maamuzi yake, maamuzi yake yazingatie haki. Bunge linapotunga sheria zake, bunge lazima liangalie haki na utu wa Watanzania. Serikali inapofanya kazi zake izingatie utu na haki za Watanzania. Sisi kama chama cha Tanganyika Law Society, kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali, kazi yetu kubwa ni kuwatetea wananchi. Mimi kama rais rasmi niliyochaguliwa sitarudi nyuma. Ninaheshimu kazi kubwa iliyofanywa na wenzangu. Rais aliyepo sasa hivi ambaye anachukua nafasi yake, nampongeza sana Dr. Nshala na uongozi mzima wa TLS. Kwa miaka miwili wamefanya kazi kubwa na naendelea kuiheshimu kazi hiyo, na marais wote waliopita walifanya kazi kubwa. Rais hafanyi kazi peke yake, Anafanya na wenzake. Kuna baraza la uongozi la TLS limefanya kazi kubwa, lakini ndani yake kuna secretariat. Na wapongeze sana secretariat kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sasa Watanzania wategemee nini? Watanzania wategemee chama hiki kitaendelea kuwa wazi, yani transparent. Chama hiki kitawajibika, chama hiki kitawatetea Watanzania bila kujali rangi, sura, umri, kabila na kadhalika. Kazi yetu ni kuwatetea Watanzania. Tutahakikisha kwamba tutasimamia na kuishauri serikali. Naamini serikali iliyopo madarakani, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ni msikivu, ni serikali sikivu. Na sisi nataka niwahakikishie kwamba serikali sikivu tutafanya nayo kazi kwa ukaribu mkubwa. Kuna mambo mengi ambayo yametokea katika nchi hii, tutaendelea kuishauri serikali na mamlaka zinazohusika. Sisi ni waungwana, hatatumia lugha ya mapambano. Lugha yetu ni ya utu. Tutaongea na serikali kiutu. Ili usikilizwe na mkubwa, lazima ujue kuongea na mkubwa. Usipojua kuongea na mkubwa, mkubwa hatakusikiliza. Nitatumia uzoefu wangu ndani ya serikali, na najua serikali inavyofanya kazi, najua bunge linavyofanya kazi, najua mahakama inavyofanya kazi. Sisi ni wastaarabu, TLS ni wastaarabu. Tutaendelea kufanya kazi zetu kistaarabu. Tutapigania sheria, tutapigania haki, lakini tutazungumza kistaarabu. Mungu awabariki sana.
Kuna vice.
Mimi naitwa Gloria Kalabam, Vice President mteule, na nitaingia katika Governing Council ambaye kwa kiasi kikubwa sana mimi nitakuwa ni mwanamke pekee ambaye niko katika Governing Council. Na nitahakikisha kwamba sauti ya wanawake pia inasikika katika Governing Council na inachanganywa na ile ya wanaume. Kwa hiyo hatutaachwa sehemu yoyote nyuma, bali tutakuwa sambamba. Pia nashukuru pia kuna viongozi wengine katika nyadhifa mbalimbali ambao wamefanikiwa kuwa viongozi wakiwa na wenyewe pia ni wanawake. Sisi TLS uzuri wetu tukifanya kazi tunafanya kwa maslahi ya wote na ni sehemu ya shirikishi ambayo kila mtu anashiriki katika maamuzi ya TLS. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba nitaweza kushirikiana na Dr. Hosea na mimi nitaweza kujifunza mengi sana kutoka kwake akiwa kama kiongozi wa muda mrefu, lakini akiwa pia kama mshauri wa watu wengi sana. Nina imani kwamba tutaweza kufanya mambo mazuri kwa ajili ya TLS, kupokea pale ambapo wenzetu waliishia na sisi tuendelee kuanzia hapo na kuijenga TLS. Kwa hiyo tunawashukuruni nyie nyote, asante.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.